Hili ni eneo la shule kama unavyoona, lakini pia kuna watoto wanatoka shule wanataka kuvuka hapa waende majumbani, lakini kinachotokea hapa ni kwamba hapa kuna mteremko mkubwa sana. Kama unavyoona pale kuna kilima, magari, pikipiki na bajaji zinatoka juu kwa spidi sana. Watoto wanapokuwa wanavuka hapo kwenye zebra, hata wanapokuwa kwenye zebra wanajikuta tayari wameingia katika hatari au katika mtego wa kugongwa, kwa sababu vyombo vinatoka spidi sana huku juu. Lakini pia tumetoa taarifa mapema sana, na ndio watoto wengi ambao wanagongwa. Tumetoa taarifa mara nyingi, wanatuambia tunakuja kuweka matuta, lakini matuta hayajawekwa mpaka leo. Na kinachoendelea ni kwamba watoto wanagongwa, wanaendelea kugongwa siku hadi siku, na mpaka sasa hivi kuna watoto wako ICU na hawana msaada wowote. Kwa hiyo sisi kama tumeenda ngazi za serikali, tumetoa taarifa, lakini bado hawajatusaidia. Sisi tunachotaka mamlaka kuu zije hapa ziweze kutoa msaada, tupate mwarobaini wa watoto wetu ambao wanasoma shuleni hapa, wanaogongwa kila siku, wanapoteza maisha na wengine wanatiwa ulemavu, lakini pia wengine wanakuwa ICU huko. Kwa hiyo sisi tunachohitaji hapa, na wengine wamekufa. Kwa hiyo sisi tunachohitaji hapa, tunahitaji matuta kwa sababu ni eneo la shule. Mbali na eneo la shule hapa kuna kilima kikali. Kwa hiyo mtu anapotoka huku, yani anavyokimbia anajikuta tayari amegonga. Kwa hiyo tunataka matuta yaweze kuwekwa.
Mimi nina uchungu sana, watoto wanagongwa sana. Tunachotaka ni matuta, matuta, tuwekewe matuta hapa. Tunafunga barabara kwa sababu ya uchungu, watoto wetu wamegongwa, tumechoka wazazi, taarifa tumepeleka wiki mbili sasa, tunadanganywa. Sisi tumechoka, tunataka matuta, tunachotaka ni matuta. Tuna uchungu sana na watoto wanagongwa mpaka sasa hivi hawaongei, wako ICU. Tunachotaka ni matuta.
Mimi mtoto wangu kagongwa hapo hapo zebra. Umesikia? Kama amegongwa zebra, sisi kila siku tunakuwa tuna maombi hayo. Tunaomba kila siku ya ile ya inayoenda kwa Mungu kwa ajili ya hayo matuta. Sasa tumechoka, watoto wanagongwa, wanakufa, wengine wako ICU hawajitambui, na watoto ni wadogo sana jamani. Basi ni matuta. Tumechoka kulia kwa sababu ya watoto wetu kwa ajili ya barabara. Tumechoka kupeleka watoto kila siku mahospitali kwa sababu ya hii barabara. Tumechoka. Ombi letu sisi serikalini ni matuta. Tumechoka kuona vifo vya watoto, watoto wanapata ulemavu kwa sababu ya barabara.
Sikia brother, sisi hapa ambacho tunahitaji hapa ni matuta, au sio? Kwa sababu gani matuta? Ile eneo ni la shule, au sio? Shule ya msingi. Ukiangalia kule juu ni Kilimani, au sio? Mulika kule. Kule ni Kilimani. Tunahitaji matuta kuanzia kule juu mpaka huku chini. Ile eneo la shule, watoto wetu wanagongwa, wengine wanakufa, wengine wanapata ulemavu. Tunahitaji matuta, tunataka matuta.
Kwa jina naitwa Saidi Hassan Kidume, ni mzazi wa hapa shule ya msingi Salasala. Hili jambo sisi nikiwa kama mzazi na wazazi wenzangu tulikaa tukakubaliana na tulifanya utaratibu wa kufuatilia pale TARURA. Mwenyekiti wetu wa wazazi aliandika barua kwenda TARURA na mheshimiwa pale TARURA akapokea, lakini vile vile tulifanya jitihada, tulimwita mwenyekiti wa serikali ya mtaa Salasala ndugu yetu Masawe, akaja kwenye shule hii, lakini mimi kama mimi nilitoka nikamfuata mheshimiwa mbunge Josephat Gwajima, akatoka kule akaja mpaka hapa shuleni, tukaonana na walimu, akampigia simu mkurugenzi wa TARURA na akamthibitishia ndani ya wiki iliyopita mpaka Alhamisi ataweka matuta, lakini mpaka leo hajaweka matuta na watoto wetu wanaendelea kugongwa. Sisi kama wazazi tunaleta taarifa hii ili ajue mama yetu anafanya kazi kubwa sana, lakini watu waliokuwa chini wanamharibia mama yetu. Sisi kama wazazi tunaomba sana serikali kuu iangalie jicho kama hili. Huyu mkurugenzi wa TARURA anatudharau sana sisi wananchi. Tunaomba sana serikali yetu sikivu inaweza kutusaidia hili jambo ili kuweka matuta ili watoto wetu waponyeke na kugongwa na wanakufa hapa, na wengine wapo mpaka sasa hivi hospitali Muhimbili wanataka huduma na gharama zao zimekuwa kubwa sana.
Na lengo la kuja hapa ni kwamba ni kulimaliza hili tatizo, na naamini leo kwamba leo litakuwa limeisha hili tatizo. Mimi nitampa mtendaji sasa hivi azungumzie hili jambo, lakini nahakikisha leo hili tatizo limeisha, kwa sababu watu wa TARURA na taarifa hizi.
Kweli leo hii TARURA nimeongea nao, nimeongea na mkandarasi aliyepewa kazi leo ya kuweka nini hapa, sio njia mbadala, tunaweka nani kabisa. Kwa hiyo ifikapo saa 11 leo mkandarasi atakuwa site hapa akiwa na lami, sawa.
Niko naomba
Jamani, semeni ndio, ndivyo ilivyo.
sawa.
Tunaogopa kusema ndio kwa sababu hatutekelezewi jamani.
Sikiliza.
Tunawaombeni. Watoto wetu wanagongwa jamani, ndio maana sisi tukaamua kufanya hivi.
Sasa
Sawa, sisi tunawasikiliza.
naomba nisikilize dada, sikiliza kwanza.
Tena tunawasikiliza, lakini na sisi tunatoa
Kuja ili tatizo liishe.
Tumekuja jamani, sikilizane.
Andamana hatutaki liishe.
Tumekuja kutoa solution, hatujaja kubishana, si umeelewa?
Ndio.
Sisi tutakuwa hapa mpaka hiyo halo, mpaka saa 11 tutakuwepo hapa sisi kuhakikisha mkandarasi anafika kweli site, sawa? Anafika site na leo na kuanzia leo hadi kesho tutakamilisha ujenzi wa hii nini, wa haya matuta. Kwa hiyo nilikuwa naomba wananchi, sawa, kama mmevumilia siku nyingi hili tatizo, hamwezi kushindwa kuvumilia ndani ya masaa 5, sawa?
Ndio. Samahani.
Sikiliza, au niongee moja kwa moja na mkandarasi aliyepewa hii kazi.
Tatizo watoto wetu wanagongwa. Tatizo watoto wetu wanagongwa hapa jamani.
Mwanasiasa.
Ndio. Ah, baba.
Na baba tu.
Kuna baba hapa.
Na baba tu.
Kuna baba.
Oya, naongea na mkandarasi sasa.
Mike.
Halo? Unanisikia? Niko hapa kwenye eneo la tukio. Wananchi wameziba hii barabara. Na wewe umeniahidi kwamba leo saa 11 tuko hapa site. Saa 10. Saa 10 kamili. Sawa?
Sasa
Sikiliza. Sawa. Sawa. Na leo kanihakikishia meneja wa TARURA kwamba ifikapo saa 11 mkandarasi atakuwa hapa site.
Okay.
Kwa hiyo nimwambie wananchi kwamba wafungue barabara, na nashukuru wananchi wa Salasala waelewa, pamoja na mwenyekiti wa mtaa wamekubali kwamba watamsubiria mkandarasi, na sisi kama kata na mtaa tutakuwa hapa kumsubiri mkandarasi, kwa sababu mkandarasi pamoja na meneja wa TARURA ni watu wasikivu.
Waelewa. Ndio.
Wamenihakikishia kwamba leo saa 11 mkandarasi atafika hapa.
Labda katika eneo hili kuna matukio gani ambayo yametokea? Maanake baadhi ya wananchi wanasema kumekuwa na visa vya hapa na pale, kuna watoto wanagongwa hapa na kuuawa.
Unajua, ukiangalia hii barabara ni ya mteremko mkubwa, ni ya mteremko mkubwa. Sasa kuna madereva wengine ambao hawataki precautions za usalama, ndio zinasababisha nini, labda kwenye eneo hili kuna zebra lakini.
Wa TJ TV tuweze kumuona hapa sasa jeshi la polisi waweze kuingilia kati na kumaliza mzozo huu baada ya mzozo ulikuwa ukiendelea kati ya wananchi na hasa wakishinikiza ujenzi wa.